Rais wetu kumtembelea mtangulizi wake Uhuru Muigai wa Kenyatta ni haki yake. Na by the way, wao wameongea kisiasa, wao wameongea nini? Maybe kuna mmoja kati yao amepea mwingine mawaidha ya uongozi. Kile naweza sema ni Ruto, hakuna mtu mwingine alikuwa anaongopa kutoka kitambo isipokuwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na kufikia hapo ameona tayari kitakuja kumramba. Tusidanganyane bwana. Sababu hata ule hapo 2022 aliuliza, je, kati ya Raila na Kalonzo nani atakuwa mlakabiara? Akasikia ni Raila, akasema ah, basi mpaka na asubuhi inaenda nayo. Ushaona bwana. Lakini saa hii ashajua tayari mwenye anakuja kushindana naye ni Kalonzo wa Musyoka. Sasa ameanza kuhisi joto. Hakuna njia ingine isipokuwa kumkimbilia Uhuru pale, na kumkimbilia Uhuru kwake hakutamsaidia na chochote, sababu saa hii mwananchi aangalii mkubwa wake ambaye atamwambia twende hivi. Wewe utaangalia mkubwa wako akwambia twende hivi, na huko unakoenda yeye anaenda kushiba peke yake. Saa hii mwananchi anaangalia ni nani atakayempigia kura, amrekebishie uchumi, mahospitali yakuwe na dawa na maisha yakuwe mazuri. Na by the way, kama muonangi saa hii si ati Kalonzo anatengemewa kuambiwa ati Kalonzo tosha. Hapana. Saa hii Mwenyezi Mungu ashadhihirisha Kalonzo tosha. Saa hii ni Mwenyezi Mungu tu amedhihirisha kabisa Kalonzo ndiye tosha. Amesimama na Raila Amolo Odinga. Kila akitaka kusimama Raila anamzuia. Kalonzo anasema sawa. Mara ya pili Raila akamzuia, Kalonzo akasema sawa. Mara ya tatu akakuwa namba tatu. Mpaka Kalonzo akasema sawa. Hivyo hivyo waliposimama tena hii mara ya tatu, Mungu akajua ngojeni waonyeshe mzuri kwa Kalonzo anatosha. Mkaletewa mwenye mlikuwa mwataka. Huyu mtu akukutenda na kutenga. Akaletwe. Saa hii maisha yamekuwa mangumu. Hapo hapo umeridhishwa kwamba nini? Kalonzo tosha. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na akisema atakubariki hakuna wa kuzuia hata ukipanda juu ya mti.
Thank you. Thank you. May you get seated.
Thank you very asante.